Yes.
Mechi ya pili mfululizo.
It's by Chama.
By Chama, au sio? Mbio za ubingwa zikoje mpaka sasa hivi?
Si unaziona?
Unaona vile wakati mna drop point kila siku.
Ndio nasema si unaziona. Sasa unaniuliza swali ambalo unajua.
Ah, wewe kama mshabiki nakuuliza swali, unaridhika na performance ya timu yako?
Mshabiki vipi?
Unaridhika performance ya timu yako?
Ah, mi yule bana boy simuelewi kwa kweli pale mbele.
Bana boy ndo nani huyo?
Yule bana boy mimi simuelewangi jo.
Bana boy ndo nani? Ndo nani?
That guy Rasta one, that one the tall one, mimi simuelewi jo.
Jipe au?
Ah, simuelewi bana boy. Mimi nampa jina bana boy simuelewi.
Umuelewi kwa nini? Kwa nini muelewi?
Ah, simuelewi hata yule Moringa na mimi hata simuelewi jo.
Anakuwa mzito kwenye mguu wake bwana.
Wacha tu nizungumze ukweli, watu mizito mizito kama vile imefungwa matofali kwa nani? Eh? Ya no man, no.
Wanakuwa wazito mguuni sana.
Tusiwe WANAFKI, unajua kweli marefa sijui hawa ma linesman wote wanakuwa hawako sawa. Kama leo pia vile vitu tumeona live live kabisa. Imagine yani wameshapewa maonyo maonyo maonyo, lakini I think mimi naona kama ile wanadanganyaga toto jo. Eh, kwa sababu kama ukiwapa maonyo kali wale, sidhani kama wanaweza karejea tena kufanya ujinga ule. Huo sawa. Hatuko na marefa, si ndio?
Ndio.
Hatuko na linesman, si ndio?
Ndio.
Lakini tu wa kweli wachezaji wetu wale wakwenda kufunga wale wawili wale, no.
Wawili wale.
Kwa sababu Morrison is good.
Morrison yuko vizuri.
Morrison is good. But that one Bana boy.
Ipe na Moringa.
Huyo Ipe na Moringa hapana. Yule jamaa ni mzito jo. Yaani ni mzito yule.
Kugeuka mzito.
Mzito, yani kila kitu mzito.
Kichwa hamna.
Anapoteza pasi mob sana za kwenda pale, goli iko live. Na yule mwingine yule Bana boy. Yaani inampita hivi inampita hivi. Ah, mare hapana bwana. No.
Mpira wa kichwa anapeleka mguu.
Yeah, of course.
Ah.
Mpira wa kifua anataka kupiga kichwa. Oh, kisha inama hivi shadunda. Kwa hiyo
Kuonekana kama ushakata tamaa hivi na timu yako.
I know, tutatukata tamaa. Yanga bado ipo na itaendelea kuwepo.
Hatujakata tamaa.
Sisi tutakufa, tutaiacha Yanga. Yanga ipo, tumeikuta, tutakufa by then tutaiwacha Yanga. But ukweli tusio wanafiki.
Tumeipenda tu.
Kweli marefa hatuna, hawako side yetu. Wale marefa hakuna, hawako side yetu. Yes. Oh, yeah, of course. Yeah. Lakini hata wale wafungaji wetu wale hapana jo. Yaani kweli chama inatakiwa iangalie wale kila siku wale ni kina nani, wale coming from where, man?
Timu inacheza lakini wafungaji.
Sisi anaomba ile Yanga.
Alafu yule Mabono yule.
Mabena yule.
Sio Mabene, Mabono yule. Yule Mabono yule naye mimi hata simuelewagi na kila siku mechi zetu yeye ndo anakuwa kimbele mbele jo.
Mechi zetu zote. Hata ile penalti imetolewa kulalamikiwa
Tunaumia.
Tuongee kwa mchezo wa leo.
tu.
Tatizo ni Mabena au tatizo Yanga yenyewe?
Ah, jamani hapana. Wale ila marefa leo wametuzingua sana. Mpaka watu tumeanza kwanza yaani una feel like
Penalti mpaka tuombe.
Mpaka tuombe na tumelalamika kabisa.
mpaka tuombe, mpaka uwanja mzima ndio tunalalamika penalti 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 ndio tunapewa. Sasa yule ni mwamuzi gani? Alafu yule nani yule that guy amepiga Morrison. Anampiga amempiga kabisa, tunamwacha jo. No man, hatuwezi kufika hivi hivi, hatuwezi fika. Hiyo ni urongo. Mwezi huo wa tatu sasa, si ndio?
Waende.
Yanga.
Tunaonana na Simba na Yanga basi.
Hatutoacha kuja kuishangilia Yanga.
Sisi tutakuja.
Umesikia bwana? Ngoja, umesikia baada ya Maki kuongea. Yaani mimi nasema hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.